Kwenye pia ufungaji bora kwenye ligi ya Bundesliga na ako hapo na magoli 6. Kylian Mbappe wa PSG ako hapo na magoli 6 bila shaka. Erling Haaland anakuja kwa karibu zaidi pia na magoli 6. Antoine Griezmann Atletico Madrid magoli 5. Julian Alvarez huyu ukipenda Julian Alvarez magoli 5 kwenye klabu bingwa barani Ulaya. Hivyo basi hapa watu wanaachiana tu kwa goli 1-1. Timu zote zimekwisha fuzu kwenye robo finali. Draw inafanyika hapo kesho. Je, Harry Kane ataondoka ama Mbappe ataondoka? Je, Erling Haaland atakuwa? Kumbuka kwamba baadhi ya wafungaji bora Erling Haaland ni baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wafungaji bora msimu uliopita kwenye klabu bingwa barani Ulaya. Swali ni je, ata maintain? Antoine Griezmann amekuwa kwenye ulingo zaidi hasa kwenye klabu bingwa barani Ulaya. Atakuwa ni baadhi ya wafungaji bora. Ni michuano ambayo tunasubiri zaidi. Julian Alvarez baada ya kutuza baadhi ya wachezaji wazuri zaidi kwenye kombe la dunia mwaka 2022 pale Qatar, na vile vile mchezaji mzuri zaidi ambaye kwa sasa anaonekana kuchukua nafasi ya winga. Juzi tumeona kwenye Premier League ana mechi zote mbili ya Manchester United na vile vile mechi dhidi ya Liverpool. Bila shaka Manchester United aliweza kucheza na vile vile Liverpool aliweza kucheza katika wing ya sehemu ya Doku. Je, ni baadhi tu timu ambazo zinaongoza. Harry Kane kwa upande wake hili litakuwa ni taji lake kubwa zaidi, maanake amekuwa Tottenham na hajaitwa klabu bingwa barani Ulaya. Iwepo atatwaa kwenye michuano hii ya klabu bingwa barani Ulaya, atakuwa ni mchezaji kabisa ambaye atakuwa anafurahia zaidi katika michuano hii. Atakuwa top scorer na atabeba. Kwa upande wake Kylian Mbappe ni vivyo hivyo. Anataka kuondoka PSG, anaenda Real Madrid. Matumaini yake makubwa ni kuondoka na kwenda Real Madrid, japo wages ama malipo yake yatakuwa sawa na wachezaji wengine. Ni baadhi tu ya mambo ya kuonaona vile mambo yatakavyozidi katika klabu bingwa barani Ulaya.